Haya, niwekee mchele. Eh, mchele.
Sufuria hiyo.
Eh?
Hiyo.
Ukuje uwekelee. Hiyo mchele itamwagwa hapo.
Adrienne Lewis gained her internet fame after she displayed something that she never imagined people to ever see, which was her long tongue. Her tongue is more than 4 inches long and extends to her eye. Most people believe that it is unlikely a girl's tongue could be that long. She never intended to be viral. She simply uploaded several photographs and videos as an attempt demonstrating what she could do. Adrienne did not hide her tongue attention. Soon, she was being invited to TV shows,
Oh,
interviews, and featured in magazines. She even attempted to get into the
Happy birthday to you.
50 million viewers on YouTube. She only her tongue.
Happy birthday to you. Happy birthday, Tifa. Happy birthday, Tifa.
Happy birthday, Tifa.
Happy birthday, Tifa.
Happy birthday, Tifa.
Happy birthday, Tifa.
Happy birthday, dear Tifa.
Happy birthday, Tifa.
Happy birthday.
Happy birthday.
Tengeneza dania. Kuku yetu bado yaendelea kuchemka. Sijaweka maji, nimeosha tu. Kuku kienyeji lakini. Nataka kisu.
Kisu.
Eh? Kisu hizi hapa. Asante.
Kisu.
Weka maji kwa jagi. Sijapata roho kubwa. Nataka hizi nyingi. Maji imejaa. Nataka nini?
Ongeza moja.
The study Then the doctors told him if he didn't stop, they might have to cut off his arms. Eventually he stopped. He had surgery, but not for his arms. He still has the damage. You can't undo all of it. Now he tells his story to warn other guys. Number 13, Mandy Sellers.
Patie mchele.
When Mandy Sellers was born, her parents noticed something unusual right away. Her legs were bigger than any other ones. She had big at birth and looked that off. Then she grew with the body came problems. Her upper body was but her legs way bigger than what anyone expected. Doctors were puzzled. Then the hospital. Fix itself in the hospital shrub, but it didn't stop. By the time she was a teenager living in Langley, England, her legs were always every day. Walking was tough. She had to use crutches. It wasn't a store that made her a kid. Despite the looks and the questions, sometimes Mandy stayed strong. Even though she looked different, she refused to act like it was something to be ashamed of. She had dreams like anyone else. And even though her body made things more complicated, she didn't back down. Eventually, a possible diagnosis came up: Proteus syndrome, the same rare disorder many believe the Elephant Man had. It's known for causing abnormal tissue growth. In Mandy's case, her legs were the only part affected, but they were extreme. At one point, her left leg alone weighed more than 200 pounds. Imagine dragging that around all day, every day. In 2010, things took a turn. The weight of her leg started putting her life in danger. Doctors had to amputate above the knee. It was heartbreaking but necessary. You'd think that would be the end of it.
Kuna hiyo chopping board uko nayo? Ile iko pale.
Started growing again.
Ukate tu hivyo.
Even after surgery,
Ile ingine yenye ulikuwa watumie kwa
She was family said
Sasa kata tu hivyo.
Found she had a chronic condition. It wasn't Proteus syndrome after all. It was something much rarer. Basically, Mandy's DNA had its own restraint. Still, she didn't give up. Mandy got a prosthetic and learned to walk again, even with the weight of her other leg still slowing her down. She appeared in documentaries, spoke in interviews, and told her story the way she wanted. Her message was clear: being different isn't something to hide. You live with it, fight through it, and be it. Number 16, Annie Hawkins Turner. Have you ever heard of Annie Hawkins Turner? She's the woman with the biggest natural breasts in the world. No implants, no surgery. And just how she was born. She started developing when she was very young, way earlier than most girls. And they just kept growing. Doctors said she had a rare condition called gigantomastia. Basically, her body just doesn't know when to stop producing tissue. Each one weighs over 40 pounds. That's like carrying two heavy bags around all the time. And it's not just size. There's back pain, headaches, trouble sleeping, muscle and extra
Iva, chakula maini. Maini ya mtoto, maini ya mtoto. Maini. Hmm? Tamu. Hmm? Maji. Supu hata supu.
Ambia auntie alete kitambaa ile ya kushika hapa.
Baba.
Please. Eh? Ambia auntie alete ile kitambaa ya kushika hapa. Kitambaa ya kushika. Kitambaa ya kushika. Tamu.
Mama. Mama.
Eh? Hebu chukua hizo Royco wewe unatoa. Tuangalie chumvi. Chemke kidogo. Ivaive. Tusipike bichi. Tuko karibu kula, tumeoja. Na ni tamu. Tumeoja kidogo, ni tamu sana. Ya, acha tupike pamoja tukule. Lakini tumeoja kuku, tumekula firigisi, maini. Acha tukuje kuku hivi. Mchele imeiva. Tungoja kuku. Tuma tuangalie tuma tu.
So sweet. Hatukuli spices nyingi siku hizi, kwa hivyo spices inakuwa kidogo siku hizi sababu ya shida mwili, shida ya mwili. Niwatestie hii. Shika mama. Nyama. Moto. Kula. This one. Shika.
Wataangalia kwa TV competition.
Tamu.
Tamu.
Share. Yes,
Yes, dear. Nitie keti. Alete sahani. Very delicious. We are done. Tuweke dania. Tumalize maneno. I think kuku yetu iko sawa. Acha niwaonyeshe kuku yetu. Yetu ndio hiyo. Ndio kuku yetu. Mchele ndio hiyo. Iko tayari. Unaona kasupu kamekuwa si kengi si kadogo, but tamu. Imeiva. We are ready to go. Haya. Mama, utakula mchele? Lakini ile serving spoon ya nini? Ilikatika? Tifa, mchele yako ndio hii. Mchele yako ndio hii.
Utakula kuku gani? Which part nzuri na kukuliwa na mtoto?
Aje.
Aya, ndio hiyo. Alafu tumwekee kasupu. Mchele kidogo ama
Iko sawa.
chakula hii kwanza. Ndio hii chakula ya Tifa. Chakula yetu. Shika chakula ya Tifa. Kristo, chakula yako. Mchele nyingi. Nitoe. Haya. Utakula pati gani? Mwanaume. Paja. Kuna paja? Paja ni kubwa. Ndio hiyo paja yetu. Lisa amesema atakula paja. Wekee kasupu. Serve with some soup, eh? Haya, take. Auntie. Haya, give me. Give me the other plate. Hiyo sahani nyingine.
Iya glass.
Yes. Ulirudisha? Hizo zingine za white ziko wapi?
Kuja. Hizi hapa.
Hmm?
Iko hapa.
Eh, itabidi urudishe pale isikae hapo sote.
Ah.
Hapo siko tuko riski. Hii mchele ni kama imepita, ni kama haijani. Hiyo mchele yangu mi sikuli nyingi. Nakula panja. Hiyo panja. Hiyo chakula yangu. Acha tuteste na nyinyi. Pe kijiko. Na ni moto. Ni moto, ni moto, ni moto. Ni tamu, inataka kapilipili. Ni tamu. Aya, next patient. Next patient. Niambie.
Tosha.
Tosha.
Eh.
Ama nitoe?
Toa kidogo.
Hivi.
Tosha. Eh.
Okay. Sasa hii pati ni gani pati nzuri? Tuweke hii, si ndio? So tuweke hii, alafu tuongeze kadogo kwa sababu this one is not. Tengeneza kapilipili.
Ah.
Yes. Sasa twende table room tukakule. Twende tukakule pamoja.